Wakazi wa kaunti ya Kwale wamekuwa wakiendeleza kilimo cha nyumbani cha upanzi wa mahindi na mihogo ili kujipatia chakula kila siku. Lakini mabadiliko ya hali ya anga ikatatiza kilimo hicho na kusababisha zaidi ya wakazi 70,000 haswa kutoka maeneo kame ya Kinango na Lungalunga kutegemea chakula cha msaada kila mwaka. Hata hivyo, hali hiyo huenda ikabadilika baada ya shirika la kiserikali la kutathmini afya ya mimea nchini KEPHIS kuidhinisha upanzi wa mimea inayohimili mabadiliko ya hali ya anga na unyunyizaji mashamba maji. Nick Gitonga na maelezo zaidi.
Eneo la Dzombo hapa Lungalunga, kaunti ya Kwale ni mojawapo ya maeneo ambayo yanakumbwa na uhaba wa mvua kila mwaka na kutatiza kilimo katika eneo hili. Hali hii ikiwajumuisha wenyeji wa eneo la Dzombo kuwa miongoni mwa wakaazi 100,000 Kwale wanaotegemea chakula cha msaada kila mwaka, kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Kilimo nchini.
Tulikuwa tumezoea kupanda mahindi, maharagwe na kunde, na pia katika upanzi wetu tulikuwa hatupandi kitaalam, sababu utakuta wengi wetu sisi wakulima tulikuwa tunapanda kwa kutumia ng'ombe.
Hata hivyo, utafiti wa mchanga wa eneo la Dzombo na shirika la kutathmini afya ya mimea nchini KEPHIS umebainisha kuwa eneo hili lina uwezo wa kukuza mimea mingine mbali na kilimo cha mihogo na mahindi. Richard Ndung'u, mkaazi wa Dzombo, shamba lake limetumiwa na KEPHIS kufanyia majaribio ya kilimo mbadala katika eneo hili. Wakulima wenza uzuru shamba lake kupokea mafunzo ya kilimo cha kisasa.
Tuweze kutumia mbinu nzuri za kilimo kama ambazo tumeweza kufundishwa, kwa sababu pale mwanzo pia tulikuwa hatutumii madawa inavyostahili.
Huku kulikuwa hivi vyakula vilikuwa hakuna, lakini saa hii tumejifunza kile kitu kinawezekana, hasa hapa kwetu Dzombo.
Mimea ambayo iko hapo siku ya leo ni yale ambayo tuliweza kukaa na wakulima wakasema wangependa kujua jinsi ya kupanda mimea fulani.
Wizara ya Kilimo wakiongozwa na katibu katika wizara hiyo Profesa Hamadi Boga wakizuru katika shamba la Ndung'u na kuwataka wenyeji kugeukia kilimo biashara.
Mara nyingi nimezoea kuona mazao kama haya sehemu za Emali kama warudi pwani, lakini leo tumeona kwamba unaweza lima viazi hapa, unaweza lima spinach.
Tumeweza kuonyesha wakulima kwamba wanaweza kukuza mimea hii na mimea hii inaweza kuwapa lishe bora na pia chakula ambacho kinaweza kuwa ni cha msaada kwao.
Inawezekana hapa Kwale wakulima kukuza haya mazao yote ya horticulture, matunda, mboga, hata maua inawezekana.
Kazi yetu kubwa kabisa ili kumwezesha mkulima wetu anufaike na jasho lake ni kuhakikisha kwamba anapata maarifa mazuri.
Hata hivyo, ni 2.5% ya wenyeji wa Kwale wanaoendeleza kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba, wenyeji wa Kwale wakitaka serikali kuchimba mabwawa katika maeneo kame ili kufanikisha kilimo biashara.
Ili kuweza kupigana na huu ukosefu wa chakula katika nchi yetu, kuweza kuwasaidia hawa wananchi wake, inaweza ikatafuta sehemu ikachimba dams kubwa kubwa.
Hadi kufikia sasa serikali ya kitaifa imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 3.6 katika uchimbaji wa mabwawa katika maeneo kame ya Lungalunga na Kinango ili kuwapatia wenyeji maji ya matumizi ya nyumbani na kilimo.
Sasa ni muhimu watu waelimishwe within 3 months, kama kila mtu atafanya vile ambavyo amejifunza, kila mtu anaweza kujilisha katika mazingira haya tuliyonayo.
Kuna haja ya wakulima na wenyeji kwa jumla kugeukia kilimo biashara ili kujipatia mapato ya kutosha na chakula. Nick Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Dzombo, Lungalunga, kaunti ya Kwale.